Baada ya hapa kurudi Cape Point msibani, basi mnaombwa kufanya hivyo. Lakini jingine nilikuwa ninamuomba Sheikh Amani atupe kalima kidogo, kisha Sheikh Nuhu atuombee dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, maeneo haya hayazopeleki. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja hapo kwenye mzambarau, naona kaburi moja tuliyemzika, tumemzika mwaka 2001.
Ongeza sauti kidogo.
Bwana akaniambia, Shekhe, huyu ana miaka 20 ndani ya kaburi hili. Nikamwambia naam. Ndio maisha yetu sisi wanadamu yalivyo. Hapa hii ni heshima kubwa katika heshima ambazo Mwenyezi Mungu kampa mwanadamu, heshima ya kuwa mwanadamu akifa azikwe. Thumma amatahu fa aqbara, kisha Allah humfisha mwanadamu, amejalia awekwe kaburini. Kwa hiyo ni heshima kubwa, lakini heshima hii kama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kaburi hili ni viwanja katika viwanja vya pepo na ni shimo katika mashimo ya moto. Maneno haya ndiyo maneno makubwa ya kuzingatia. Kaburi na sura mbili tu, kuwa itakuwa kiwanja katika viwanja vya pepo. Unaambiwa wewe sasa hivi bado una fursa na mimi kuwa ufanyeje mpaka ukifika hapa usipate shida. Si tunaamini hivyo, yaani fanya kila unaloweza ili ukifika hapa unusurike na misukosuko ya humu. Na hili linawezekana kuwa unaishi unaweka utaratibu wa kujua mimi siku moja nitakufa. Uislamu haukukatazi kutafuta maisha yako, lakini chukua tahadhari unachokitafuta. Unapata kitu cha halali, Mungu anakuridhia. Hiyo kazi unaifanya Mungu anairidhia. Ukifika hapa utanusurika. Kwa hiyo kama ni kazi nzuri na huku unafanya ibada, hapa hakuna shida, ni viwanja katika viwanja vya pepo. Lakini kama ni kazi mbaya ambayo Mungu hairidhii, kwa kweli hapa ni shimo katika mashimo ya moto. Hapa ni pahala pekee ambako ni maarufu duniani, ni pahala pekee ambako mtu amepewa mawaidha makubwa. Kaka Muhsin tulikuwa tunampenda sana sisi wote, ndio maana tumekuja, lakini tunaondoka tunamwacha peke yake, yeye na matendo yake. Kwa kila mtu alizingatie hilo, kuwa matendo mazuri unayofanya hapa ndio yatakuchekesha, ndio yatakufurahisha, ndio yatasababisha kaburi lako iwe ni kiwanja katika viwanja vya pepo. Wanaudhu billahi min dhalika, matendo mabaya tunayoyafanya hapa ndicho kitakachokuudhi na kitasababisha kaburi lako liwe shimo katika mashimo ya moto. Kwa hiyo alikuwa na mke kabaki, alikuwa na pesa zimebaki, alikuwa na nyumba imebaki, tulikuwa marafiki sote tumebaki. Amekuja hapa na matendo tu. Kwa hiyo kumbe kila mmoja anapoishi anatafuta mke mzuri, maisha mazuri, asisahau hapa. Hilo ndio kubwa. Yaani katika ajenda zako ukipanga uende tena ajenda ya kufa. Kwa siku moja mimi nitakufa, hii nyumba yangu na mke wangu, mke wangu ataolewa na mtu mwingine, mimi nitakuja kuzikwa hapa, pesa zangu watagawanyiwa watu wanainirithi. Ulete fikra hiyo ili usitafute pesa ikafika pahala hata kuswali hauna muda. Kuna mtu anaanza kutafuta maisha, anaona kama maisha anayotafuta ndiyo kila kitu. Hata ukimwambia kuswali, wewe sijajaliwa nitaswali tu shehe. Lakini Mtume sasa akatuambia kitu cha kwanza mtu atakachoulizwa ni swala yake, ndio kitu cha kwanza. Kwa tufanye shughuli kwa bidii zote, lakini ibada ya swala tuipe nafasi kubwa. Mwisho, sasa hivi hali inatisha, na sisi viongozi tumeambiwa tukuambieni, hali inatisha, hali inatisha. Mimi na barakoa sisemi kama hii ndio inanilinda, Mungu ananilinda sawa, lakini chukua tahadhari wewe mwanadamu, chukua tahadhari. Acha kujifanya eti huoni kuna tatizo. Hapana, chukua tahadhari. Tunasema tena tuache kupeana mikono. Hii tumekusanyika hapa kwa dharura, tuondoke hapa, tukifika huko tumalize, tuchukue tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu ndiye kazi ya akili. Kazi ya akili ni tahadhari.
Na wakati tunachukua tahadhari, ndugu zangu, tunamuomba Allah atuepushe na mabalaa haya dunia. Kwa haya machache niishie hapa, nimwache ndugu yangu shekhe wangu aombe dua inshallah. Karibu Sheikh Nuh.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahir falaysa fawqa shay'un, wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un. Nas'aluka bikulli ismin sammayta bi nafsika aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'thartahu fi 'ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura absarina wa la humumina humumina. اللهم اغفر لحينا ميتنا وذكرنا أنثانا وصغيرنا وكبيرنا وشاهدنا غائبنا. اللهم من حيته منا في حال الإيمان ومن توفيته فتوفى على الإسلام. اللهم اغفر له وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ابدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وقرارا خيرا من قراره واسعد روحه في أرواح الصالحين. اللهم جاز بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم اغفر جميع موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ارحمنا واغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه يا رب العالمين. اللهم اختم بالسعادة آجالنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم لا.